Ni siku ya pili ya zoezi la uchukuaji wa fomu za kuomba ridhaa ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa mkoani Ruvuma, zoezi hilo limeendelea kwa wagombea kadhaa kuchukua fomu za kuwania nafasi hiyo. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Mapema majira ya saa 2 asubuhi, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, ambaye alikuwa mbunge wa jimbo hilo, alifika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini na kuchukua fomu hiyo, na usafiri aliotumia ni usafiri wa baiskeli. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili, hapa anaeleza kinachomsukuma kuchukua fomu hizo na kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Nimehudumu kwenye nafasi hiyo kipindi cha takribani miaka 2 na miezi 6. Na katika muda huu miaka 2 na miezi 6, wananchi wa Songea mjini wamenipa ushirikiano mkubwa sana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanya mambo makubwa matatu. Kwanza, kukamilisha yale ambayo yalianzwa na mtangulizi wangu Mheshimiwa Leonidas Tutubert Gama, Mungu amrehemu. Lakini pili, tumeanzisha ya kwetu mapya na kuyakamilisha. Lakini tatu, tumeanzisha mengine makubwa zaidi ambayo hatujakamilisha bado. Hivyo leo tarehe 15 Julai 2020 nimekwenda tena katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Songea mjini kwa mwaka 2025. Nimefanya hivyo ili kuendelea kuwatumikia wananchi wa Songea, kukamilisha yale ambayo hatujakamilisha, lakini kuleta mengine makubwa mazuri zaidi kutokana na heshima ambayo nimepewa na watu wa Songea.
Pamoja naye zaidi ya wagombea 18 wamejitokeza kuchukua fomu hizo katika jimbo la Songea mjini, kama anavyoeleza katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini Juma Mpeli.
Kuna mtu anaitwa Emily Emmanuel Ngaponda, alafu kuna ndugu Yunus Ahmed Fungafunga Njovu, kuna ndugu Moses Maganga, kuna ndugu Alex Abel Lianzile, kuna Tekla de Gratias Haule, kuna Saidi Ngalipa Zuberi, kuna Engineer Koyoya Alfred Fuko, kuna Festus Nicholas Nchimbi, kuna Baraka John Odingo, kuna Ibrahim Jeremia Ruhumbi, kuna Filipo Winspia Haule, kuna Teresia Huviza Ruoga, kuna Andrew Francis Kuchonjoma, Dr. na kuna Dr. Tasco Romanus Lwambano, kuna ndugu Michael Alban Chiwinga Mahecha, kuna Dr. Geoffrey Leonard Mdede na ndugu Damas Daniel Ndumbaro.
Majira ya mchana katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea vijijini, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Jenista Mhagama alifika kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kukiwakilisha chama hicho katika jimbo la Peramiho.
Tumefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni kazi ambayo ilitukutanisha pamoja kukata kuni za maendeleo kwenye jimbo letu la Peramiho. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, ninakwenda kuchukua fomu, ninaacha dhamana kwenye Chama cha Mapinduzi. Wao watasema, lakini dhamana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 20 watakwenda kufanya maamuzi. Lakini mmenipa heshima kubwa sana kwa kweli, naomba nipige magoti niseme nawashukuruni sana.
Akiwa sanjari na Mheshimiwa Joseph Mhagama ambaye amechukua fomu ya kugombea katika jimbo la Madaba.
Shukuru sana wananchi wa Madaba, tumefanya kazi pamoja kama wananchi kwa masuala ya maendeleo na tumepiga hatua kubwa sana. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye tangu mwanzo tumeanza ametuunga mkono sana katika masuala ya maendeleo, na leo Madaba imepiga hatua kubwa. Nishukuru sana chama na nipeleke salamu kwa wananchi wa Madaba kama ambavyo wameendelea kunichangia katika kila mikutano, kwenye mikutano mbalimbali ya chama, mikutano ya wananchi, wamenichangia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuchukua fomu leo. Hata leo fedha ambazo nitatumia kuchukua fomu ni zile ambazo wamechanga wananchi kwa sababu wanaamini kwamba tumefanya nao kazi vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba sasa jukumu limebaki kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwa kufuata utaratibu ambao tunauanza leo kitateua mgombea, na iwapo mimi nitateuliwa basi nitatoa ushirikiano ule ule ambao tumekuwa nao kwa kipindi hiko chote.
Hapa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea vijijini Mohamed Lawa anataja idadi ya wagombea waliojitokeza katika majimbo mawili ya wilaya hiyo.
Jimbo la Peramiho, mgombea namba 1 anaitwa Bwana Sostenis Yolanda Komba. Mgombea namba 2 ni ndugu Dr. Damas William Mapunda. Mgombea namba 3 ni ndugu Clemens Makabuli Mwinuka, na mgombea namba 4 ni ndugu Solanus Elenziari Gumba Madaba. Mgombea namba 1 ni ndugu Pius Aloni Mwageni. Mgombea namba 2 ni ndugu Casto Agostino Kayombo. Mgombea namba 3 ni ndugu Patrick Nombo. Mgombea namba 4 ni ndugu Alois Kisakari, na mgombea namba 5 ni ndugu Glorious Bernard Luoga.
Kwa pamoja, makatibu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya za Songea mjini na vijijini wanaotaka wagombea kujiepusha na vitendo vitakavyoondoa sifa za kukiwakilisha chama hicho.
Mwanachama anayo haki kama alivyo mwanachama mwingine kuya kuchukua fomu na kurejesha, lakini atii na kuheshimu maagizo yote yaliyowekwa na chama.
Mbwembwe kuja na wapambe na shamra shamra, sisi hiyo hairuhusiwi katika taratibu zetu. Anakuja yeye, anaweza akasindikizwa na mtu mmoja wawili, wakachukua fomu yake kimya kimya, akaondoka akaenda akajaza na akaturejeshea kabla ya tarehe 17 saa 10 kamili.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Usisahau kunifollow Instagram kwa jina la official Shehan_toka zamani.